Ingewezekana wachungaji hawa wafunge ndoa mara ngapi?
What?
Mara mbili. Yaani wepo ya kwanza pre-marriage.
Kichwa yako iko sawa.
Kwamba muende mkatazamane.
Ati unasema nini?
Ukacheki tabia za mwenzako.
Nakupata. Na nakuona hapo, nimekuona.
Uone kama utawezana.
What are you saying, bwana?
Mukae miaka hata mitatu.
Ndugu yangu.
Musomane.
What is he saying?
Ndio mjue mwenzako sawa sawa.
Hi guys, welcome back. This is Dawoh KE. Nimerudi tena na mi naona huyu Pastor Mgogo inafaa apewe chance akuwe chairman wa maswala ya mapenzi. Unajua kwa nini? Leo mambo amesema, hebu tu enjoy.
Kama ingewezekana wachungaji hawa wafunge ndoa mara ngapi?
What?
Mara mbili. Yaani wepo ya kwanza pre-marriage.
Kichwa yako iko sawa.
Kwamba muende mkatazamane.
Ati unasema nini?
Ukacheki tabia za mwenzako.
Nakupata. Na nakuona hapo, nimekuona.
Uone kama utawezana.
What are you saying, bwana?
Mukae miaka hata mitatu.
Ndugu yangu.
Musomane.
What is he saying?
Ndio mjue mwenzako sawa sawa. Ili tukija hapa kufunga ndoa, yale maswali Kokonyo anaulizaga, uko tayari katika shida na raha? Sasa hivi pastor unatuuliza katika shida na raha, mimi nimekaa naye namjua. Sasa unauliza unasema katika shida na raha, shida za usu sijijui.
Yeah.
Si unipe muda nikakae naye ili nikirudi hapa ndo uniambie utakuwa tayari, niseme ya nimemchunguza yuko vizuri. Sasa pale tunakubali tu utakuwa tayari utakaa naye katika
Sasa nyinyi
Kwanza siku hiyo huwazi chochote. Yale yote anayosema pale pastor ni kupoteza muda tu. Wewe uko mbali. Unakuja kuanza kuishi naye ndio unajiuliza ndio zile shida na raha nilizosema hizi. Kinachokutesa mama, ulifikiri mume wako we serious.
Exactly.
Sisi wanaume hutujui.
Jesus! Jesus!
Tuwe serious kwa kitu gani?
You should be ashamed of yourself.
Sisi kuishi na sisi ni msalaba mwingine.
God, why now?
Mpaka unajiuliza hivi mimi kuwa na kiumbe hiki hivi nilikosea wapi? Nilikosea wapi? Mwanaume ni kiumbe ambacho akipata tatizo anapenda lile tatizo lisijulikane.
Exactly.
Liwe la kwake mwenyewe.
Yes, of course.
Lakini wamama ni tofauti. Mama akipata tatizo hawezi kutulia mpaka awashirikishe wengine.
What?
Kama kulia walie wote.
Continue.
Kama kusikitika wasikitike wote. Kama kushangaa wamsaidie kushangaa. Yameenea dunia nzima, wanajua A to Z.
Oh my God.
Ndio maana wakati mwingine unaweza ukawa unapita njiani unakuta wamama wanacheka. Unajiuliza wanacheka kitu gani?
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Kumbe mwenzao aliwasimulia matatizo yako. Wamama mifuniko ya kufunika hawana.
Mido yako ikiisha na kuacha.
Ukimvuruga mwanamke ujue hizo habari zimeenea. Pastor, ukifikiri unaongoza watu walio serious utakuwa unateseka kila siku.
Yes.
Kwa sababu kuna wakati unahubiri alafu memba yuko WhatsApp. Wewe umeandaa mahubiri wiki zima. Umeomba, umefast, ukamhubirie. Yeye yuko WhatsApp.
Look at my face.
Unajikanyaga. Amen. Piga makofi, anapiga mgongo. Wewe umekazana, unahubiri, una sweti na kusweti. Watu wako kwenye kikao ndani ya kanisa.
Wanaendelea Raila na Ruto.
What?
Raila na Ruto. Gachagua. Yaani Kenya ni nchi ya ajabu sana. Yaani mimi mkiniambia nije kuishi Kenya siwezi.
Hey!
Ni nchi ya wababe. Ni nchi ya wenyewe. Wengine wote ni wasindikizaji tu.
Kichwa yako iko sawa, you man.
Kenya kumiliki ploti, wewe ni mwanaume kweli kweli.
Makofi.
Kwa sababu ploti zote zimeshikwa na wenyewe.
Ana nyinyi ni hatari.
Ndio hivyo sasa wakuu. Sasa nataka tuelewane kitu moja. Huyu Pastor Mgogo inafaa apewe kikombe. Yaani inafaa apewe prize kwa sababu advice huyu jamaa hutoa iko matop sana. Cause wa just we imagine jamaa anasema before watu waingie kwa marriage inafaa wakae pamoja kitu kama miaka 3. Yaani waelewane. We uelewe mwenzako na mwenzako akuelewe. Ndio ukiendanga kufunga marriage, kufunga ndoa, mfanye harusi, uko unajua huyu mtu wangu ni mwendazimu, nitamvumilia. Uka unajua huyu mtu wangu ako na kichaa, nitamvumilia. Uka ukijua huyu mtu wangu ni mlevi, kwa sababu kwanza anasema ile time ya dating hata watu wanaume wanawachanga kukunywa pombe, so huwezi jua yeye ni mlevi. So anasema haezi vumilia miaka 3, utakushajua huyu jamaa anakuanga mlevi. So anasema watu wapewe hiyo nafasi, kukuwe na types of dating, alafu kuwe na marriage mara mbili. Marriage ya kwanza ikuwe ya testing, alafu marriage ya pili ikuwe serious, kwa sababu utakuwa ushazoea tabia ya mwenzako, au sio? Mimi naona huyu jamaa inafaa afanywe chairman, kwa sababu ako na advice yenye itasaidia sana, au vipi? Anyway, huyo ni Mgogo, mambo yake hata kama anajiita mzee wa kulipua, huyu ni mzee wa kulipua kiukweli. Kwa ukiangalia vitu anafanya ni beyond. Na si mchezo, ukiangalia anaongea facts. Hata ukiuliza watu wenye wako relationships, watu wenye walioleka na wakaoa, watakuambia Pastor Mgogo anagonga ndipo. So mi naona huyu jamaa anafaa apewe flowers zake, au vipi? Cause anapeana advice yenye ukiangalia in real life issues zina make sense. Cause ukiangalia mambo huyu jamaa anasemanga, wewe unaweza chukulia ni jokes cause yeye huzisema akichekesha watu, but anakuanga serious na advice yenye anapeana, au vipi? So hiyo ndio ilikuwa video ya leo. I think nimeileta cause mtu alikuwa amesema niongeze part moja ya Pastor Mgogo before ni shift kwa politics, au vipi? So na mimi kama kawaida yangu mi hufuata instructions, nishaleta, au vipi? So tupatane kesho, nitakuwa na video ingine mpya. Make sure unafanya kama kawaida, una subscribe, una like, una comment na una invite, alafu mi nitakuchezea kama mimi, au vipi? So kama uja subscribe, subscribe na uturn on the notification bell ndio usikose nafasi ya kudrop in your request, au sio? So before niondoke na big up mbogi yangu yote, fanbase yangu yote, nasema salute sana, tuendelee hivyo hivyo, your boy is proud of your support, au vipi? Inshallah tupatane kesho, bye.